Kaza sana mama, Utu uzima wako, usiaibike.
Utu uzima usiaibike Kama mke Potifa.
Kaza sana mama,
Kaza sana mama, utu uzima usiaibike Mke Potifa.
Utu uzima wako, usiaibike. Kaza sana.
Kaza sana mama, Utu uzima usiaibike Mke Potifa.
Mama. Utu uzima wako, usiaibike. Kaza sana mama,
Kaza sana mama, utu uzima wako usiaibike kama mke Potifa.
Kaza sana.
Kaza sana mama, Utu uzima
Mama. Utu uzima wako, usiaibike
Potifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hatujambo wana wa Mungu,
Hatujambo.
wote ni wazima?
Ndiyo.
Amina. Basi bila kukawia, sasa twende katika somo yetu ya siku ya leo, na kabla sijafika kwenye somo yetu, cha kwanza ninamshukuru Mungu kwa ulinzi wake mwema ambao anakwenda kutulinda, anakwenda kunipambania kuanzia Jumapili kama hii kufika tena Jumapili ingine, sio kwa uwezo wa mwanadamu, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, wengine walitamani waalamuke, wengine walitamani wafike kwenye ibada, lakini hawakupata nafasi kama nayo. Na sisi ambao tumepata nafasi kama hii, tuseme ya kwamba sisi ndo wazuri, sisi ndo tunafanya mema kuzidi wale ambao hawakupata siku ya leo. Sio hivyo, bali ni kwa neema ya Mungu imefaa sisi tuamke. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Basi siku ya leo tutakwenda kujifunza somo. Kichwa cha somo letu kinasema kurudi nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mkutano.
Amina.
Mbona mnaitika itika kama watu ambao mna njaa? Na njaa ipo, njaa tushasha tunaitupa Nyarugusu muda mrefu.
Unapendeza miwani mama.
Eh. Asante, asante baba, barikiwe na wewe pia. Ya, njaa tushesha tumeshaitupa. Sasa hivi huku inakuwa ni kumsifu Mungu tu, kwa sababu kila kitu ambacho tulikuwa tunakikosa tunakipata kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapofika ibadani ni lazima tufanye nini? Tumsifu Mungu na tumwabudu Mungu kwa shangwe na vigeregere. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Mkufunzi anaposema Bwana Yesu asifiwe, ni lazima uitike amena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndio kumpatishia mkufunzi nini nguvu. Lakini mnapokosa kuitika amina, na anasema hapa hata nifanye hakuna linalosikilika hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya, kwa hiyo inatakiwa tunasema kwa nguvu amena, tumpe Yesu heshima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa chetu cha somo kinasema kurudi nyumbani mwa Bwana. Kurudi nyumbani mwa Bwana, sio kurudi tu. Kurudi nyumbani mwa Bwana. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo waliaminio jina lake. Amena.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante sana mchungaji, ubarikiwe. Nimepata kipaza sauti kinanisaidia kweli, nasikia hata na sauti na ngoroma. Amena.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo waliaminio jina lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanatuambia hivi ya kwamba yeyote ambaye alimpokea Yesu Kristo na kumwamini, yule ndo nani? Ndo mwana wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika kazi ya Mungu hii muna mambo mengi. Muna uterezo, muna mashimo, muna miiba, yaani muna vitu vingi ambavyo vinataka vituzuie ili tusifanye nini? Mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wana wa Mungu, tuwe macho. Tuwe macho kwa sababu katika kazi ya Mungu hii kuna vitu vingi, kuna vizuizi vingi ambavyo vinatuzuia tusitende mapenzi ya Mungu. Na ndio maana alisema ya kwamba wote waliompokea aliwafanya kuwa nani? Kuwa wanawake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Unapompokea Yesu Kristo, unapotumpokea Yesu Kristo, ujue ya kwamba wewe ulishakuwa nani? Mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwana wa Mungu ni ule mtu ambaye anafanya nini? Mapenzi ya Mungu. Huyo ndo nani? Ndo mwana wa Mungu.
Iko sogelea karibu na
Sio eti ya kwamba tu ulifika kanisani, nilifika leo kanisani na hapo hapo nakuwa nini? Nakuwa mwana wa Mungu. Ndiyo, uko mwana wa Mungu, lakini angalia sasa vigezo kama vinakizi wewe kuitwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuitwe wana wa Mungu na tutimize yale ambayo Mungu anasema tuyafanye ili tuonekane kuwa nini? Wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, wewe hivyo vigezo unavyo? Je, mimi hivyo vigezo ninavyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mstari wake wa 24. Mtu mmoja atusomee kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mstari wake wa 24.
Tusome Wafalme wa Kwanza sura ya 12 na mstari wake wa 24. Inasema hivi: Bwana anasema hivi, msiende wala msipigane na ndugu zenu wana wa Israeli. Rudini kila mtu nyumbani kwake, kwa kuwa jambo hili limetoka kwangu. Basi wakalisikiliza neno la Bwana, wakarudi wakaenda zao sawasawa na neno la Bwana. Amen.
Amina.
Amen. Huko mwingine na tafsiri nyingine.
Hii tafsiri inasema hivi kwamba mimi Mwenyezi Mungu nasema hivi, msiende wala msipigane na ndugu zenu watu wa Israeli.
Karibu.
Rudini kila mtu nyumbani kwake, maana hayo yalitokea ni mpango wangu. Basi wakafuata ujumbe huu wa Mwenyezi Mungu, wakarudi nyumbani tena kama Mwenyezi Mungu alivyoagiza.
Amena. Barikiwe.
Amina.
Ya kwangu inasema hivi.
Bwana asema hivi.
Kuna mwingine? Sema na wewe tafsiri yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ya kwangu inasema, Bwana asema hivi, msiende wala msipigane na ndugu zenu wala wana wa Israeli. Rudini kila mtu nyumbani kwake, kwa kuwa jambo hili limetoka kwangu. Basi wakalisikiliza neno la Bwana, wakarudi wakaenda zao sawasawa na neno la Bwana. Amen.
Amina.
Amen. Ya kwangu inasema hivi. Hili ndilo asemalo Bwana, msipende kupigana dhidi ya ndugu zenu Waisraeli, nendeni nyumbani kila mmoja wenu, kwa kuwa ili nimelitenda mimi. Kwa hiyo wakatii neno la Bwana kurudi nyumbani kama Bwana alivyokuwa amewaagiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maandiko hapa yanatuambia waziwazi wale ambao wamempokea Yesu Kristo na wale ambao Yesu amewafanya kuwa wanawake ni watu ambao wanatembelea wakiwa na nia hii moja. Sio watu wa vurugu, wasiwe watu wenye kupigana. Kwa sababu gani? Sisi wote ni wana wa nani? Wa Mungu. Wana wa Mungu huwa hawana vurugu, wana wa Mungu huwa hawana matengano, wana wa Mungu huwa hawana maneno ya kukatisha wengine tamaa. Wana wa Mungu ni wale ambao wanafanya mapenzi ya Mungu. Hapa Mungu aliwaambia wana wa Israeli, kwa leo sasa si wana wa Israeli tena, inakuwa ni kwetu sisi ambao tunaambiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili ni neno ambalo limeshuka kwetu sasa. Lilishuka kwa wana wa Israeli, kwa leo inakuwa ni kwetu sasa. Wana wa Mungu sio watu wa kupendapenda fujo, vurugu, maneno maneno, matengano, mavurugano, yani vitu ambavyo havina msingi wala havimfurahishi Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni watu ambao wanafanya mambo yao kwa nia moja, ni watu ambao wanafanya mambo ambayo yanampendeza Mungu. Au ndo watu ambao wanarudi nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Hey, tufanye mapenzi ya Mungu, wana wa Mungu. Tufanye mapenzi ya Mungu. Tusiangalie dunia hii. Ya dunia yatapita, lakini neno la Mungu halitapita, litadumu milele na milele. Kwa hiyo ni kwako wewe kuchagua kwamba utaenda na dunia hii ama utafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Mungu sio watu wa kukumbwa na dunia. Nitake niwaambie tu, usichague fungo ya dunia. Chagua fungo ya uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mikono ya Mungu ipo wazi, inakualika wewe uje nyumbani kwake hapa tulipo sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mikono ya Mungu iko wazi, inakuita, inakualika uje hapa tulipo sasa hivi. Hivi nikiuliza hivi tuko wapi?
Kanisani.
Mwingine mmoja anasema kanisani, mwingine anasema duniani. Mwingine
Nyumbani mwa Bwana.
Mwa Bwana.
mwingine.
Hekaluni mwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tuko nyumbani mwa Bwana. Wengine lugha tunasema kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakualika uje hapa. Kwa hiyo hapa kuna umuhimu wa Mkristo kufika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ninaona huruma sana kwa watu ambao tunaitwa ndoa Kristo. Mtu anashindwa na ibada, mtu anaacha ibada mwezi mzima, wiki mbili, anashindwa kufika kanisani. Mimi linanipa huruma sana, huruma sana. Kwa hiyo unapochagua wewe ni mtu wa Mungu, Fanya mapenzi ya Mungu. Kanisani fika, huduma za kanisani fanya. Lakini watu wanashindwa kufika kanisani kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dunia. Tunakuwa tuko na masababu, masababu yamejaa wana wa Mungu, na tunajiita tuko wana wa Mungu. Ukifika wiki moja kanisani, mwezi mzima huonekani kanisani. Hiyo ni dhambi. Mkristo kukosa ibada ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hujui hichi mwana wa Mungu, ujue ya kwamba Mkristo ukikosa ibada siku moja tu umemtenda Mungu dhambi. Ndivyo maandiko yanavyosema, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu wanachelewa, lakini huyo mtu umwambie ya kwamba leo kesho twende ibadani, anakuambia naumwa. Lakini ifikapo siku ya kazi anaenda kazini, ni wa kwanza. Yaani asikose dakika za kupanchi.
Anaenda na ugonjwa wote kazini.
Amina baba. Mulisema siku ya Jumapili kufika kanisani juu ya nini? Oh, mimi nimeumwa, nimesikia hivi na hivi hivi na hivi. Pole sana, pole kwa ku. Hapo kesho pigie simu ule muda wake wa kazi. Nipo kazini mama, nipo kazini. Oh, huyu mtu ameenda kazini na ugonjwa jamani. Kwa nini usije kanisani na ugonjwa? Kule kazini utaombewa na nani?
Huruma,
Hakuna mtu atakayekuombea kazini. Lakini unapofika hapa ibadani utaombewa. Hata bila kuombewa, katika zile huduma ambazo zinafanyika kanisani za maombezi, na wewe utafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni huruma sana. Watu wanatembea masteti. Inapofika siku ya Ijumaa jioni, anaanza kupanga ni state gani ataenda. Hamna hata kusema ya kwamba leo ni Ijumaa, kesho ni Jumamosi. Acha kwanza nitembelee hata kwaya basi nikasikilize hata wimbo kamoja ka kwaya, gisi wanakwaya wanaimba. Huo muda hana.
huruma sana.
Huruma. Hiyo ni huruma. Wengine huko Nyarugusu huko walikuwa wakiomba sana mahitaji, mimi nikifika Ulaya nitamtumikia Mungu. Kumbe ilikuwa ni uongo. Walikuwa nafikiria wako wanamdanganya Mungu, kumbe wanajidanganya wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hadanganywi. Unajidanganya wewe mwenyewe. Hiyo nadhiri yako ulifanya ya kwamba nikifika Ulaya nitamtumikia Mungu, lakini ulipofika Ulaya unaacha. Hakuna mtu mwenye alijua nadhiri yako. Na wengine walisema hadharani, makanisani, kwenye vyumba vya maombi walisema, lakini kufika huku kwa sababu ya pesa tulikuwa tujui kupata dala, lakini leo tunakuwa tunapata dala. Mwanaume anaenda kazini, mwanamke anaenda kazini, mtoto anaenda kazini. Hakuna wa kuuliza mwenzake ya kwamba hela zako ziko wapi. Hakuna kuuliza mwenzako aseme wewe sheke iko wapi. Hakuna kuuliza mwenzako nionyeshe kwanza kadi yako ya benki, haipo. Kila mtu anafanya kile ambacho alikuwa anakitaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wengine tulikuwa tunajifanya huko kwetu Afrika tunampenda Mungu kwa sababu ya umaskini tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Huruma, huruma
Sisi ndio wa kwanza kwenye maombi, kwenye makanisani kila siku. Kwa sababu gani? Hatuna uwezo, hatuna pesa. Lakini huku tumekuja kupata kila kitu. Labda wale ambao hawafanyi kazi kama mama yetu Josephine pale. Huyo hana raha ya Marekani. Hana. Lakini wale ambao wako wanakwenda kwenye makazi na kurudi, wamezika jina la Bwana. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Wamezika matalanta, wameyazika. Mambo ya kanisa kwake usikwambie. Ukiambia kanisa, iomba, twaomba manga. Twashiomba manga, nose manga, noshile muda wetu wa mabarikio sasa. Ushile muda wetu wa furaha wibarikiwa byose vile vitu bimotese ya oni. Nani alikwambia hivyo? Nani alikwambia hivyo? Ya kwamba neno la Mungu lina mwisho. Neno la Mungu halina mwisho. Lina mwanzo lakini halina nini? Halina mwisho. Tusikumbwe na mambo ya dunia jamani.
la dumu
Mimi gisi nilikuwa nafikiria huku Marekani. Sikuwa nafikiria ya kwamba siku moja au nikifika huku Marekani nitaona udongo au majani. Sikuwa nafikiria hivyo.
au giza.
Au giza.
Nilikuwa nafikiria gisi nilikuwa naona kwenye ma TV, yani naona tu manyumba ya ajabu. Kwa sababu nafikiria kama tunaweza fikiria manyumba kama zile za mbao
Kuoza.
zenye kuoza, panya ziko emo, mnaita nini? Mende, mende zimo,
Ndiele.
bisanya bimo. Sasa najiuliza, hii ndo Marekani nilikuwa nafikiria au bado hatujafika?
Watu yafika.
Nilipofika airport kule kasema tunafika. Nilipofika Chicago nikaona kama kanani, kumbe ilikuwa ni downtown. Nikafikiria labda doksi Marekani yote iko.
Wapi na wapi.
Nilipofika sasa mnyumba yangu au mahali ambapo nakuja, nikashangaa.
Haleluya.
Sikuwa najua kama nitakuta majani. Kufika kunyumba kuta majani nazunguka nyumba mzima. Budongo huko, majiwe iko. Ndio hivi tunafika sema tushafika. Kiniliona kiajabu tu ni kubadilisha majira. Sisi tunalala Afrika huko wanalamuka. Mimi nikaanza kulala ile majira ya wapi ya kwetu. Huko kumbe kulisha kucha. Ndio niliona mabadiliko. Kumbe yote ni dunia. Na unakuta watu wako wanasema tunaenda mbinguni, duniani kama mbinguni. Wapi? Ambapo kuna raha ni uzima wa milele tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na
Dunia ina raha. Dunia ilikuwa na raha jinsi Mungu alivyoiumba. Mungu alikuwa anaumba dunia iwe na raha, lakini sisi tumeharibu dunia. Dunia inakuwa ni mateso juu ya mateso.
Asante Bwana.
Hakuna raha duniani. Wana wa Mungu, tusikumbwe na dunia, tusikumbwe na mambo ya dunia. Marekani sio kitu, Kanada sio kitu, Australia sio kitu, ni nchi kama kwetu Afrika tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na pesa ndio unakula, usipokuwa na pesa hautokula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo ilivyo na Afrika, hauna pesa hautokula, una pesa utakula. Je, Afrika kuna matajiri?
wapo.
Wapo
Matajiri wapo.
kuwa tena kwenye kuwazidi wengine
Kuna wengine matajiri ni wakubwa kuzidi hata wa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi watu wanavalia, watu wanatushangaa kwenye makampani kule wazungu, jinsi tunavyovaa na jinsi wanavyovaa ni tofauti. Sisi tunaotoka huko tunavaa vizuri kuzidi hao ambao watu wanaishi huko Marekani. Unakuta mtu anapewa cheo kama yeye supervisor Mkongomani au yaani Mwafrika anapewa cheo. Angalia mavazi atavaa, utafikiria yeye ndio manager. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya. Tusikumbwe na dunia. Pesa ni pesa. Pesa zipo tangia haujazaliwa. Wewe hujazaliwa, mimi sijazaliwa, zipo tu na utaziacha. Hazina mwanzo, hazina mwisho. Pesa zinakuwaka tu. Haikuwa sasa leo ndio nilizaliwa na pesa zikaundwa. Ulizaliwa ukakuta pesa zipo. Mpende Mungu kuliko anasa ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Usikumbwe na jina Amerika, Amerika, Amerika. Afrika ni jina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasemaka etonyenya na mwenene hiyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hey. Tusijidharau wana wa Mungu. Tufanye kazi kama jinsi Mungu alivyotuita. Kama hujaitwa na Mungu, haya usifanye kazi. Lakini kama umeitwa na Mungu, fanya kazi ya Mungu, utaona jinsi Mungu atakavyokutendea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mkono wa Mungu upo wazi, unakualika wewe uje nyumbani kwake. Hapa tulipo sasa, hapa ndipo nyumbani mwa Mungu. Hivi Yesu akija leo asema anakuja kuchukua watu wake, wale wako manyumbani watapata nafasi?
Hapana.
Hawatapata nafasi. Kwa sababu gani? Hawajatubu, hawajajitengeneza na Mungu, hawako sahihi mbele za Mungu. Lakini sisi hapa tutaenda kwa sababu mbele ya ibada tulianza na nini? Na matengenezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa sote tuko sawa sawa na nani? Na Mungu. Hapa sasa tuko nini? Tuko sawa mbele za nani? Za Mungu, kwa sababu tumeshajitengeneza. Tumeshatengeneza nini? Maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wenzetu wako huko Ruyenge Ruyenge, leo sasa ndo siku yao ya nini, ya mnasemaka nini? Weekend.
Kula na kunywa. Hivi manyama yamechomewa yako kwenye jiko, wanakula bata, makreti za mapombe ziko pale, walianza jana.
Nakula bata.
Uliva.
Tulipita sehemu na mchungaji tukakuta mameza yameandaliwa. Mama Shera, uliona? Au kuona? Oh, pole sana. Na kwako meza ilikuwa inaandaliwa wewe. Jioni usiku tunaenda kupeleka kwako. Au kuona ibada? Wana ibada yao. Nyama zilikuwa zinachomewa, jiko zilikuwa pale. Makreti ya pombe ilikuwa pale, walikuwa wanakula. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Awe hivyo Yesu akija hawataenda popote. Hawaendi. Na ndio maana tunapewa wa Mungu tujitengeneze kila saa na dakika, tujitengeneze kwa sababu hautajua kesho yako iko wapi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nitaki niwaambie wana wa Mungu tupende ibada. Hiki kimwili hiki kinatudanganya tu. Ikishafika siku ya posho kinaanza maumivu. Kwa sababu gani? Kikutege, ni mtego. Kinataka kikutege usiende wapi? Ibadani. Kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya Mungu ni siku moja tu ya kuja kumwabudu Mungu hapa. Lakini kimwili kwa sababu kinatekwa na shetani, kinataka sasa kikuzingire na kikupotoshe usifike ibadani. Ni huruma sana. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Unakuta mtu anafika nyuma ibadani, anakuta kipindi cha msamaha kilishapita. Sasa wewe unafanya nini? Kipindi cha msamaha kikishapita, umebaki. Yesu akija anakukuta kipindi cha msamaha, anakuta kipindi cha Yesu na yaani tukishaanza tu ibada na Yesu anafika. Kipindi cha msamaha kikishaanza, tunakuwa tuko sahihi mbele za Mungu. Sasa wewe unakuja unakuta msamaha ulishaisha. Je, Yesu akifika utaenda?
Hapana.
Au utaenda? Labda uwe sasa na nini? Na ukumbusho wa kusema ya kwamba nimekuta wameshakuwa kwenye kipindi fulani, acha nishuke niombe msamaha. Watu hawajui hilo. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Anakuja tu ile jasho yote, anakuja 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 na kufika. Kama ni nyimbo naye anaanza, naye anaanza. Hapana. Hapo unakuwa unaigiza. Mbele ya kufika ibadani, ukikuta wenzako kipindi cha msamaha kilishapita, shuka kwenye magoti. Jitengeneze na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo hivyo utakuwa umeunganisha pamoja na sisi ambao tulianza matengenezo mbele ya wakati. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu anatuita wana wa Mungu, tuje kanisani. Wengine wanasema ibada kwenda kanisani ndio kuokoka. Mwambie ndio kuokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usimuogope, mwambie ndio kuokoka ibadani. Je, we Yesu akija leo hapo sasa utaenda? Hauendi. Lakini mimi naenda kanisani, nitaenda na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siri ni wapi tu wana wa Mungu? Mbele ya kuingia ibadani, omba msamaha. Ukikuta kipindi cha msamaha kilishapita, piga magoti yako pale, omba msamaha. Ukishaomba msamaha, basi umeunganisha pamoja na wenzako ambao wamekutana ibadani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hivi unahisi upendo wake ambao unakuita kama Simako? Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Upendo wa Mungu unaitaka mtu kama Simako. Upendo, ukiwa na upendo wa Mungu unakuwa uko unamuita Mungu. Unashandungwa ino bino sio kanisa, sio hiyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile Mama Josephine. Upendo wa Mungu ulifikia kwenye usingizi, akaoneshwa ni hiki, ni hiki, ni hiki, ni hiki. Sasa mama asingelikuwa na upendo wa Mungu, asingelienda kuchukua vile vitu ambavyo amevipewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine wanasema na Mungu kupitia ndoto lakini hawajielewi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sio eti mpaka utabiri ndio kusema na Mungu. Kwanza kusema na Mungu kuzuri kupitia ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio unajiamini ya kwamba hiki kitu nimekiota. Amen.
Mm.
Lakini kunena kwa lugha, kuna wengine anaponena kwa lugha tena anakuwa anajiuliza, vipi nilisema kweli alikuwa ni Mungu au hakukuwa ni Mungu?
Unakuwa tena we mwenyewe una mashaka mashaka. Sijui kama vile nilitabiri ilikuwa kweli, kama nilikuwa natabiri na Mungu sijui. Lakini ndoto labda usahau. Lakini kama kusahau kile ambacho ulikiona kwenye ndoto ni lazima utakisimulia asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mama Josephine alioneshwa na akaenda kweli, na pale pale ambapo aliambiwa na akakuta hivyo vitu ambavyo alivyoambiwa na Mungu. Upendo sasa na Mungu aje mama? Kaka yangu, baba yangu, Mungu akupendeje? Upendo wa Mungu ni mwingi kwetu, lakini sisi hatutaki kujifungua kwa nani? Kwa Mungu. Hatutaki kujifungua, lakini Mungu anatupenda kwa upendo mkubwa sana.
Mm. Asante Bwana.
Hakuumba hii dunia ili ikae utupu. Aliumba ili sisi tuishi ndani ya hii dunia milele na milele. Lakini tulitupa upendo wa Mungu tukapokea dhambi. Tunakosa upendo wa Mungu kwa sababu ya nini? Ya dhambi ambazo tunazifanya. Bwana Yesu aturumie.
Mm.
Tujitenge na dhambi, wana wa Mungu. Tuko wanadamu, hatukosi dhambi. Lakini unapokwenda kumtenda Mungu dhambi, huwa wa kwanza kupiga magoti na kumwomba Mungu msamaha. Hapo utakuwa na upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Usione ya kwamba nilifanya hiki na hiki, siwezi nikarudia tena kanisani, au siwezi nikafanya kazi ya Mungu, ama siwezi nikafanya hivi.
Amen.
Hapana. Shetani ni mdanganyifu sana. Shetani anatuwinda sisi wana wa Mungu. Wewe una ajabu. Alikwenda kumuinda mpaka na Yesu. Eti ya kwamba kama wewe ndio mwana wa Mungu, amuru mawe yawe mikate. Yesu alijaribiwa. Kivi wewe mwana wa Mungu usijaribiwe? Unapojaribiwa katika dhambi, umetenda dhambi, uwe haraka. Usisubiri ya kwamba nitatengeneza mwaka kesho, nilifanya dhambi, acha sasa nijendangu mambo ya dunia Bwana, silitenda dhambi. Au ujisikia aibu. Usisikie aibu. Kwa sababu haujui kesho yako. Kesho yako inajua nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kesho ni ya Mungu, sio yako. Haujui utamkaje kesho, haujui kesho itakuwaje, haujui kesho kutakuwa nini, lakini anayejua ni nani? Ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Unapotenda dhambi, uwe wa kwanza kuomba msamaha. Unakuta Mkristo anaikana kinyongo mpaka wiki mzima, mpaka mwezi, wengine unafikisha na mwaka mzima, iko na kinyongo ndani ya moyo wake. Hiyo sio vizuri, mwana wa Mungu. Hapo utakuwa umetupa upendo wa Mungu. Unapofanya hivyo na Mungu anajitokea ndani yako, unabakia wewe mwenyewe sasa. Ndio vinakuwa vinajiongeza ongeza sasa. Kuliko wewe kurudia, wewe unakuwa vinakuwa vinakuongeza ongeza sasa. Mpaka inafikia wapi? Kwenye mauti. Dhambi kisha komaa inapeleka mtu kwenye nini? Kwenye mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu anasema hapa ulipo sasa yupo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kwenye tuko Mungu yupo. Na kwa nini usubiri? Kwa nini usirudi nyumbani? Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Hiyo ni swali tumepewa. Kwa nini usirudi nyumbani? Unapokuwa ulimtenda Mungu dhambi, unapokuwa ulitenda dhambi ndugu na ndugu, kwa sababu ulitenda dhambi usirudi nyumbani? Ninauliza, kwa sababu nilitenda Mungu dhambi siwezi fika kanisani tena?
Nitafika,
Au kwa sababu niligombana na Josephine siwezi rudia kanisani?
nitaingia.
Kuna mwingine anapokuwa aligombana na mwenzake ndugu kwa ndugu, au mimi naanzie mfano kwa mume wangu, tumegombana na mume wangu, kanisani sitafika tena. Maandiko hayajasema hivyo. Wewe rudi kanisani kwa sababu ndio kuliko dawa yako ya kukuponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana huu ndio wakati wako mwafaka Inawezekana huu ndio wakati wako mwafaka wa ziki yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukaa nyumbani hakutakufaidisha kitu, lakini ukija kanisani hapa ndipo utapata ufungulivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Labda kile ulikuwa na kiwazia nyumbani, kile ulikuwa nikalia hasira hasira, kufika hapo kupitia neno la Mungu unakuta yale ambayo ulikuwa unakumbwa nayo kule, unakuta ndo haya yanahubiriwa siku ya leo. Na hapo hapo unafanya nini? Unapata dawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ungechelewa hiyo siku, hiyo dawa ungeipata. Lakini kwa sababu ulikuja, na ndio maana hiyo dawa umeipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na huu ndio wakati mwafaka wako wa kupona. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Siku ya leo ndugu yangu, jioji katika maisha yako, ujiangalie katika maisha yako. Je, Yesu akija nitaenda naye? Je, ni kitu gani kinaweza nizuia mimi na upendo wa Mungu? Ni kitu gani kinaweza nizuia mimi nisiende ibadani? Ni kitu gani? Ukiwa unajua hii kitu hicho, mwana wa Mungu, upendo wa Mungu utakuwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Na yale ambayo yalikuwa yakikufunga ya muda mrefu yatafunguliwa. Ninataka siku ya leo, wana wa Mungu, watu wafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeyote ambaye alikuwa anafungwa na nguvu za giza, yeyote ambaye alikuwa anafungwa, alikuwa anatekwa na shetani, yeyote ambaye alikuwa amerudi nyuma, siku ya leo kupitia neno hili afunguliwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu hujui wakati wako wala hujui saa yako. Inawezekana huu ndio wakati wako mwafaka wa ziki yako kukubaliana na yake. Je, utamrudi na kumwamini Bwana? Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Hii ni swali kwako wewe ambaye unajua ni kitu gani ambacho kinakuzuia katika huduma ya Mungu, kinakuzuia katika kazi ya Mungu, kinakuzuia katika uimbaji, kinakurudisha nyuma usifanye mapenzi ya Mungu. Hii ni swali kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana wa Mungu, tusimwachie shetani nafasi ateke mioyo yetu, kwa sababu mioyo yetu ni hekalu la nani? La Mungu. Maandiko yanasema hivi, kila mtu atakayelitii jina la Bwana ataokolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukilitii jina la Bwana tu, ukilitii jina la Bwana utaokolewa. Na vikwazo vyako vyote ulikuwa navyo, na kujaribiwa kwako, na masumbuko yako yote, ukitii tu jina la Bwana utaokolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usisubiri kesho ndugu yangu, usisubiri mwaka kesho, kwa sababu haujui siku yako ikoje. Mungu anakuhitaji ufanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wale wengine ambao hawana lolote katika kanisa, yaani yeye ni kuingia na kutoka tu, kuingia na kutoka tu. Muombe Mungu akusaidie, akupe na wewe karama ili ufanye mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa.
Amena.
Karama ziko nyingi kanisani, karama ziko nyingi kanisani. Jitahidi na wewe upate hata hii moja, ili siku Yesu atakapokuja atakuuliza wewe ulifanya nini? Hapa Noeli, Panueli hakuniambia hata kitu kimoja. Panueli naye anapambana na ya kwake kule. Mchungaji naye yuko na ya kwake kule. Gaso yuko na ya kwake kule. Mama Zai yuko na ya kwake kule. Kila mtu yuko na ya kwake. Hiyo siku hakuna kusogelea mwenzako aseme atakusemea. Haipo. Ni wewe mwenyewe sasa kupambana na nini? Na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha niteremke kidogo, muda unaenda. Ya, kuna wengine wanasema neno linakawia, lakini tupende neno kwa sababu ndio uzima wa Mungu. Ndio uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukifika nyumbani utajisomea kitabu cha Yoeli sura yake ya 2 mstari wake wa 32.
Yoeli sura ya 2 mstari wake wa 33.
33.
33.
Yoeli sura ya 2 mstari wa 33.
Tajisomea kwa nyumba, ni ya nyumbani hiyo. Hata hapo ulipo tajisomea mwenyewe. Ukitaka kuweka imani yako kwa Kristo kama Bwana wako na Mwokozi, usisubiri tena. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Usisubiri tena. Piga magoti na kuomba maneno rahisi yafuatayo. Tunataka tutaje tu haya maneno na somo yangu ishie hapo. Kuna wengine watu wanaomba lakini hawajui jinsi ya kumuomba Mungu wanapokwenda kumkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na haya maneno matano tutayaona hapa.
Amena.
Piga magoti na kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anakusubiri. Ukipiga magoti tu, Mungu yuko pale anakusubiri asikilize sasa jinsi utakavyoomba. Wengine wanapayuka payuka tu kuomba. Yuko naombea hiki, tuombee nchi ya Kongo, yeye anakuwa Mungu usaidie masomo yangu nipate wa kwanza, nipate hivi. Hapo umepayuka. Bwana Yesu asifiwe. Kupayuka sio eti kupaza tu sauti. Unapokwenda kombo na yale ambayo tunayaombea umepayuka. Bwana Yesu asifiwe. Omba yale ambayo yamesemekana tuyaombee. Yakitajwa ni matatu, ombea yale yale matatu. Yakisema ni matano, tunaombea yale yale matano. Usiende kombo na yale ambayo tumeambiwa, hapo utakuwa umekosea. Mungu akujibu nini sasa? Uko kwa hiki, uko kwa bugali, uko kwa wali, uko kwa ndio mnaitaka huko ni kwa kutafuna tafuna. Mungu atakujibia sasa nini? Unataka nini? Kwa hiyo katika maombi, omba ukiwa na mpangilio, omba kwa adabu. Wengine tunaomba bila adabu, tunapayuka payuka tu, tunapayuka payuka, tunamweka Mungu kama nani? Kama binamu wetu. Baba yako mzazi unaenda kumuomba kitu, alafu unakuwa kwa wima, unasema hiki, unasema hiki, atakushangaa, hata kuelewa. Lakini unapokwenda kumuomba baba mzazi, baba, wanatuomba dala 20 shuleni. Ukishia hapo na atakuelewa, yeye atakuuliza za nini, alafu wewe unamjibu. Yeye akujibu wewe ulishaendeleza. Hata kuelewa. Kwa hiyo unatakiwa kumuomba Mungu, tumuombe Mungu na adabu, kwa sababu yeye ni baba yetu. Amena.
Amena kubwa.
Haya, tunaanza. Pointi yetu ya kwanza nasema hivi, unapomwomba Mungu: Yesu, naamini wewe ni mwana wa Mungu uliyekuja kuniokoa. Nataka kujua ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu ili unirejeshe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pointi yetu ya pili, Mwokozi wangu, nisamee, nifanye mtoto wako, mmoja wa familia yako sasa na hata milele. Nataka kubadilika kutoka kwa dhambi zangu, nikufuate sasa. Naamini ulikufa kutoka wafu, uwai mkuu na mwenye mamlaka. Njoo ukae ndani yangu kupitia Roho wako, umiliki maisha yangu. Ya mwisho, ninapojifunza kukuamini na kukufuata kuanzia sasa na kuendelea, nibadilishe niwe mtu uliye niumba niwe. Na Bwana tubariki. Amen.
Amen.
Amena.
Barikiwe dada,
Amen.